Sehemu ya 4, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo tayari safari ya kuelekea kwa mtaalamu mimi pamoja na Kalomo ilikuwa inaanza. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Laana ya Ukoo msimu wa pili, yani season 2. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862. Unaweza kuipata simulizi hii yote Laana ya Ukoo season ya pili katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na Laana ya Ukoo season ya kwanza vile vile katika YouTube channel yetu hii ya Simulizi Mix ambayo iko tayari, ilishatoka miezi 4 iliyopita. Safari ilianza vizuri kwa sababu tulikuwa tunapiga porojo njiani huku tukiwa tunakumbushana yale ya nyuma. Mengi yalikuwa ya kufurahisha na mengine machache yalikuwa ya kuhuzunisha vile vile. Angalia basi njia mzee, sio tukapotea tukaja kuanza kulaumiana huko mbele. Kalomo alizungumza vile mara baada ya kuona nimenogewa na mazungumzo tu. Tulia ndugu yangu, mimi ndo dereva na wewe ndo abiria wangu, kwa hivyo napaswa utulie. Haya sawa kaka. Kidogo alikuwa yuko sawa, lakini kwa jinsi alivyokuwa anazungumza unaweza kusema kwamba jamaa alichokuwa amekunywa tayari, wakati bado alikuwa hajanywa kabisa. Hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu ya mwili wake sambamba na damu yake ilikuwa imezoea pombe. Tuliendelea tu na safari mpaka ilipotimia majira ya saa 4 asubuhi, huku jua nalo lilikuwa tayari lishachomoza mawinguni na kusababisha kajoto kidogo. Tulishuka kwenye baiskeli na kuanza kuikokota kwa sababu tulikutana na mchanga mwingi ulikuwa kikwazo kwetu katika kuendesha baiskeli. Tuliendelea tu kukokota baiskeli ile kwa kupokezana, huku kila mmoja akiwa kimya tu. Hadithi zote tulikuwa tumezimaliza. Ikatubidi sasa tukae kimya na huku tukiwa tunakaribia kufika tulikokuwa tunaenda. Hatimaye sasa tulifanikiwa kufika tulikokuwa tumekusudia kufika. Tuliegesha baiskeli kwenye mti mmoja mkubwa uliokuwa pale nje. Tulipoegesha tu ile baiskeli kwanza wote tulitazamana na kisha tukaanza kupiga hatua ndogo ndogo kuelekea kwenye nyumba moja iliyokuwa mbele yetu. Kulikuwa na nyumba tatu katika ule uwanja na zote zilikuwa zinamilikiwa na mtu mmoja tu ambaye ndiye huyo mganga ambaye tulikuwa tumemfuata siku hiyo. Mbona pako kimya sana leo? Nilimuuliza vile Kalomo huku nikiwa najaribu kutupia jicho kila kona ya mtaa ule. Hata mimi sielewi bwana. Kwa makini basi mzee, tulia basi, mbona unakuwa mwoga kiasi hicho? Haya basi twende. Nilizungumzia vile huku nikiwa nyuma ya Kalomo aliyekuwa ametangulia mbele huku akiwa anatazama kila pande kama ataweza kumwona mtu yoyote. Karibuni. Mara tukasikia sauti ya kike ikitukaribisha na tena ilikuwa imetokea nyuma yetu. Tulishtuka kwanza hata kabla ya kujibu, na kisha tuligeuka kwa kasi na macho yetu tukiwa tumeyatua mithili ya mjusi aliyebanwa na mlango. Tulipogeuka tulikutana na yule binti wa mganga tuliyemfuata kipindi kile. Alikuwa anatoa mtungi wake wa maji na kubwaga zigo la kuni lililokuwa mkononi mwake. Asante sana. Tukajikuta wote kwa pamoja tukijibu huku kidogo hofu ikituondoka katika mioyo yetu. Vipi, mbona mmeshtuka hivyo? Alituuliza vile huku akiwa ananyanyua ule mtungi na kuanza kuingia nao ndani. Hapana, ni kawaida tu kwa sababu hatukutarajia kama mwenyeji wetu angetokea nyuma yetu. Kalomo alijitahidi sana kuzungumza vile huku akiwa anajitahidi kujichekesha kusudi kuficha ule uoga ambao tulikuwa nao. Tulitoka kidogo kwenda kuchimba dawa na kuteka maji. Yule binti alizungumza vile huku akiwa anatoka ndani mara baada ya kuweka mtungi wake ndani. Na kubeda bana, tulivyofika tuliona kuko kimya sana. Kalomo aliendelea tu kuzungumza vile na yule binti. Ndio. Bila mzee na wengine wanakuja huko nyuma niliwaacha njiani. Alizungumza vile yule binti huku akiwa anakuja kusimama pale ambapo tulikuwa tumesimama sisi. Sawa. Karibu ndio basi mkae kwenye vigoda pale. Alizungumza vile yule binti huku akiwa anatuonyesha vigoda vilivyokuwepo mbele ya nyumba moja iliyokuwa katikati ya nyumba nyingine mbili ambazo zilikuwepo pale. Asante sana. Tuliitikia wote kwa pamoja huku tukiwa tunaongozana na yule binti. Tulifika mpaka pale palipokuwepo vile vigoda na kisha tulikaa, na huku tulikuwa tunatazama na mimi pamoja na mwenzangu. Kichwani mwangu nilikuwa najiuliza maswali, nitaanza vipi kuzungumza na yule mzee?
Na tena mbaya zaidi akiniuliza mbona ulikuwa kimya muda wote ule, nitajibu nini? Na hapo ndipo kichwa changu kilipoanza kuzunguka na kutafuta majibu ya hayo maswali, lakini sikuweza kabisa kuyapata kwa haraka. Na kifika yule mzee sasa na zamu yako kuzungumza naye. Kalumo alianzisha mazungumzo mara baada ya yule binti kutuacha na kwenda ndani akiwa anaingiza kuni zake. Kwa nini? Nilimuuliza vile kwa mshangao. Mimi tayari nishazungumza na binti yake na wewe uliyekuwa kimya ukinitegea. Sasa utazungumza na mzee mwenyewe. Mimi sasa nitapumzika kidogo. Hivi ingekuwa ndio pombe ungesema hivyo hivyo kwamba ushakuja mara ya kwanza na ukuja mara ya pili hautokunywa, nitakunywa mimi peke yangu. Na hata kama mara ya kwanza nilikutegea kunywa. Acha kufananisha pombe na mambo ya kipumbavu kama haya wewe. Kalumo alizungumzia vile huko akiwa ananipiga kichwani. Nimekuuliza tu Kalumo. We, na kuachaje kwa mfano pombe? Yaani tungetoka ngoma draw kabisa mwanzo hadi mwisho. Basi na hapa pia inakubidi ufanye hivyo hivyo tutoke draw na mimi. Na nakuahidi kama utafanya vizuri hapa, tukitoka tu hapa na kununulia pombe unywe mpaka uzirai. Nilipozungumza vile pale pale Kalumo alinitazama na kisha akawa kama anatabasamu vile. Basi tulia. Kila kitu mimi namaliza hapa. Kalumo alizungumza vile huku akiwa anajitengeneza vizuri. Tulikaa kimya kwa muda huku tukiwa tunasubiria yule mzee aje tupate kuzungumza naye na kumweleza shida yangu. Wakati tukiwa tumekaa tunamsubiria yule mzee, binti yake naye akawa anahangaika kuwasha moto kwenye jiko ambalo lilikuwa pale nje. Muda wote alikuwa anahangaika na kuni zilizokuwa zinatoa moshi kama lile treni la zamani walikuwa wanaliita gari moshi. Alipuliza na kukohoa kila mara hadi pale moto ulipokubali. Ndipo sasa aliponyanyuka kurudi ndani mara baada ya muda akatoka na chungu kilichokuwa na maji na kubandika pale jikoni. Wajuba tulikuwa tumetulia tu, tulikuwa tunaendelea kumtazama na kuanza mambo yetu kichwani. Kwangu mimi nilikuwa nawaza kweli ule mzee atanisaidia ama ndio itakuwa kama mwanzo. Lakini kwa mwenzangu nilikuwa sijui alikuwa anafikiria kitu gani. Maana wanaweza kusema kwamba anawaza ni jinsi gani atanisaidia. Kumbe mwenzangu anawaza pombe tu. Ni tena hivi nishamwambia kwamba nitampatia ofa. Asije hapo akawa anazipigia mahesabu tu chupa za pombe nitakazomnunulia. Oya, mzee anakuja huyo. Akanishtua vile Karumo mara baada ya kumuona yule mzee akiwa anakuja. Da. Hadi moyo umenilipuka hapa. Jikaze wewe. Wewe ni mtoto wa kiume unajua. Karumo alizungumza vile huku akiwa anatazama kule mzee alikokuwa anakujia. Nilipojaribu kutupia macho alikokuwa anatazama Kalumo, niliweza kumuona yule mzee akiwa ameambatana na mkewe sambamba na watoto zake wengine wanne, wa kiume wawili pamoja na wa kike wawili. Wa kiume ndio walikuwa watoto wake wa mwisho na tena walikuwa ni mapacha, na wale wa kike walikuwa ni wadogo waliofuatana na huyo binti ambaye ametukaribisha mwanzo. Wale mapacha wa kiume tulikuwa tumewaacha wakiwa na miaka 2, na wale wasichana tuliwaacha mmoja akiwa na miaka 4 na mwingine alikuwa na miaka 8. Lakini kwa sasa walikuwa wamekuwa na kuweza hata kulima na kubeba kuni sambamba na kufanya kazi za nyumbani kama dada yao. Ila mzee alifika mpaka tulipokuwa tumekaa na kisha alisimama na kututazama kwa muda bila hata kutusemesha na kuingia ndani. Tulibaki tunatazamana na kuulizana kulikoni, mbona mzee hajatusemesha au kitu kibaya amekiona kati yetu? Ama amechukia mara baada ya kukaa kimya kwa muda wa miaka 10 bila hata kumjulia hali. Tulisimama kusudi tuingie ndani, lakini tukazuiwa na mkewe. Alikuja na kusimama mbele yetu huku akiwa anatutazama. Hamruhusiwi kuingia humo ndani. Mke wa yule mzee alizungumza vile huku akiwa anatoa mizizi aliyokuwa amebeba kichwani mwake na kumkabidhi binti yake mmoja kati ya wale aliyokuwa ameongozana nao. Mpeleke baba yako ndani, alimwagiza yule binti aliyemkabidhi ule mzigo huku akiwa anatutazama machoni. Ni kwa nini sasa tusionane naye? Nikajikuta nilikuwa nauliza swali kwa shauku ya kutaka kujua. Hamtakiwi kuingia humo ndani mpaka mle kwanza. Tukajikuta wote tunaguna kwa pamoja huku tukiwa tunatazamana kana kwamba tulikuwa tumeambizana vile. Utaratibu ndio huo. Kwa sababu nyinyi ndio mliomfanya akaamka usiku usiku kwenda kuchimba dawa. Maneno hayo ya yule mke wa mzee yalitustua kidogo na kujikuta tukiwa tunatazamana tu kwa mshangao. Kivipi? Kalumo ilibidi aulize huku akiwa amemtumbulia macho yule mama. Alikuwa anafahamu ujio wenu tangu siku 3 zilizopita. Makubwa sasa haya. Kalumo alizungumza vile huku akiwa anaonekana kuchoshwa kabisa na zile habari. Kwa subirieni hapo, mle kwanza chakula mtakachoandaliwa na huyo binti.
Na kisha mara baada ya hapo ndo mtaruhusiwa kuingia ndani. Mara baada ya kuzungumza vile mama akatuacha na kuingia ndani alikokuwa ameingia yule mzee. Mbona haya sasa ni mapya kabisa ndugu yangu, nilimunong'oneza vile Kalomo. Kwa nini wewe tu peke yako? Yaani hata mimi mwenzako hapa nimejionea mapya kabisa leo. Kalomo alizungumza vile huku akiwa anamchungulia yule mama aliyekuwa ameingia ndani. Tulia basi babu, mpaka wakuone mzee kwamba unazungumza. Wewe mbona mwoga hivyo wewe? Sio woga bwana, unaweza ukageuzwa mende hapa sasa hivi. Lakini kweli mzee, wakinigeuza mende nitakosa hata ofa ulioniahidi hapa. Alizungumza vile Kalomo huku akiwa anatulia na kunitazama. Bila unawaza pombe tu muda wote. Wewe unawaza matatizo tu muda wote, si ndio? Ndio nini sasa? Maana ni kwamba kila mmoja anawaza jambo lake ambalo yeye kwake ni muhimu. Sikumjibu. Nilishia tu kumtazama Kalomo na kusikitika huku nikiwa namtazama yule binti aliyokuwa anahangaika tu na chungu pale jikoni. Hatukuweza kujua alikuwa anapika chakula gani, kwa maana tulikuwa tuko mbali kidogo na yeye. Kila mmoja alikuwa anawaza jambo lake kichwani, lakini kwangu mimi nilikuwa nawaza ni jinsi gani yule mzee anaweza kunisaidia matatizo yangu. Lakini kwa mwenzangu sikujua kabisa kama alikuwa anawaza kama ambavyo mimi nilikuwa nawaza ama la, kwa sababu huwezi kujua akili zake na ukamsemea kwamba hata yeye anawaza juu ya utatuzi wa shida yangu mimi. Na kumbe mtu akawa anawaza jinsi gani atakavyostarehe na hizo chupa za pombe ambazo nitamnunulia kama ofa kwake. Tuliendelea tukusubiri pale nje mpaka muda wa chakula ulipokuwa tayari, na ndipo yule binti aliyekuwa anaandaa chakula sasa akaja kutuchukua. Kwanza tulimtazama na kisha tukatazama na kana kwamba tulikuwa tumeambizana vile. Macho yetu yalitosha kabisa kuzungumza kilichomo ndani ya mioyo yetu, maana kila mmoja alijikuta akiwa anamuuliza mwenzake kwa hisia tu, vipi, twende ama tukatae? Hilo ndio lilikuwa ni swali ambalo tulikuwa tunaulizana mara baada ya kutazamana kwa muda. Naomba mnifuate, alizungumza pale yule binti huku akiwa anaweza kupiga hatua kwenda nyuma ya nyumba mojawapo iliyokuwa pembeni mwa ile nyumba tuliyokuwa tumekaa sie. Taratibu tulianza kumfuata nyuma. Tulikuwa bado tunatazama na tunaanza kuzungumza kwa sauti za chini chini kama watoto waliokuwa wanashauriana kuiba mboga jikoni ama wanafunzi waliokuwa wanapeana majibu. Hivyo uliwaambia kama hatujala? Kalomo aliniuliza vile huku akiwa anatembea taratibu pembeni yangu. Saa ngapi? Na wakati muda wote tuko tumekaa wote pale. Sasa kwa nini watu andalie chakula na wakati sisi tumekuja kutibiwa bwana? Labda wamejua kama wewe jana usiku hujala. Wamejuaje sasa? Kalomo aliuliza vile huku akiwa amenitumbulia macho yake na kusimama kwa muda. Kwani walijuaje kama sisi tunakuja leo? Na wakaamka asubuhi na mapema kwenda kuchimba dawa huko? Hata sielewi kabisa kwa kweli. Kalomo akanijibu vile huku akiwa anaanza tena kupiga hatua taratibu kunifuata nyuma. Basi jua kwamba wewe ndiye uliyesababisha utupikie hiki chakula na kutokula kwako. Kazi kushindia pombe tu. Nilizungumza vile kwa sauti ya chini huku nikiwa namsukuma Kalomo na kumpiga kikumbo cha mwili. Sasa uko ni kunisimanga ndugu yangu. Ama niondoke mimi nikuache hapa? Au una ubavu huo? Wakati tulikuwa tunaendelea kubishana, mara tukajikuta tumeshafika nyuma ya ile nyumba na kusimama. Na tulikuwa tunamshangaa yule dada na kushangaa yale mazingira tuliyokuta mahali pale. Tulikutana na mkeka wa duara uliokuwa umenakishiwa vizuri na rangi mbalimbali zilizokuwa zikivutia machoni mwetu. Na pia tulikuta viungo viwili vyeusi vikiwa vimewekwa juu ya ule mkeka. Lakini kabla yake, chini yake kulikuwa kumetandikwa shuka jekundu kiasi cha kuenea vile viungo. Pembeni ya vile viungo kila upande kulikuwa kuna kaniki mbili zimetandikwa kwa ajili ya sisi kwenda kukaa mahali pale wakati tulipokuwa tunakula. Karibuni sana. Piteni mkae kwenye hizo kaniki hapa. Yule binti alitukaribisha vile huku akiwa na tabasamu na kutuonyesha kwa mikono yake mahali pa kukaa. Tulitazama na kwanza kama ilivyo kawaida yetu, na kisha tulitazama vile viungo vilivyokuwa vinafuka moshi kuashiria kwamba vyakula vilivyokuwa ndani yake vilikuwa bado vya moto. Kaeni tu wala msiogope. Yule binti sasa ilibidi atutoe hofu kwa maana alianza kuona kama tumejawa na uoga usoni. Usijali kabisa dada. Kalomo ilibidi amjibu vile huku akiwa ananitazama mimi na kunipatia ishara ya kwenda kukaa upande wangu. Taratibu nilianza kusogea kwenye ile kaniki. Macho yangu yalikuwa kwenye vile viungo kutaka kujua kulikuwa na kitu gani ndani yake. Nilikaa chini huko moyoni nikiwa na wasiwasi mkubwa sana na kuhofia kile chakula. Mara baada ya mimi kukaa, na Kalomo naye pia akafuata huku akiwa anachungulia ndani ya chungu apate kujua kulikuwa na nini. Alichungulia na kunitazama usoni na kutoa ishara ya kuniuliza kuna chakula gani ndani yake. Lakini hata mimi sikuwa nimeweza kujua.
Nikaishia tu kupandisha mabega hewani na kumtazama usoni kuashiria kwamba sijui lolote. Wakati tunaendelea kuulizana, mara binti mwingine wa ule mganga kaleta kibuyu na bakuli kubwa lililokuwa limetengenezwa kwa udongo mfinyanzi, na kisha alimkabidhi dada yake na kuondoka zake kule ambako alikuwa ametokea. Haya, naomba mnawe humu, alizungumza vile huku akiwa ananitegea lile bakuli na kunyanyua kile kibuyu hewani kuashiria kwamba nataka kunimwagilizia mikono yangu ninawe. Nilikinga mikono yangu ndani ya ile bakuli kisha akaanza kuruhusu maji yashuke kwenye mikono yangu, na taratibu nikaanza kunawa na kusafisha mikono yangu. Lakini cha ajabu ni kwamba kila ambapo nilikuwa nasugua mikono yangu, nilikuwa nikiona maji yaliyokuwa yanatiririka kwenye ile bakuli yakiwa machafu kupitiliza. Nilishindwa kabisa kuelewa ule uchafu ulikuwa unatoka wapi, angali mikono yangu ilikuwa ni misafi na mieupe. Nilimtazama yule dada huku nikiwa nashangaa, lakini yeye hata hakujali wala kuonyesha kushangazwa na kile kitendo ama lile jambo. Aliendelea tu kunimwagilizia maji mpaka sasa mikono yangu ikaanza kutoa maji yenye uchafu mweusi. Ikaanza sasa kutoa maji yenye uchafu mwekundu mithili ya damu. Nilizidi kushangaa sana na lile jambo, na huku Kalamo yeye pia akiwa anachungulia kwa mshangao na asijue ule uchafu ulikuwa unatoka wapi. Lakini ule dada aliendelea tu kunipatia ishara kwamba niendelee kunawa mpaka pale atakaponieleza mwenyewe kwamba basi. Bado nilikuwa naendelea kunawa kwa kusugua mikono yangu mpaka pale sasa nilipoanza kuona maji safi yakiwa yanatokea kwenye mikono yangu. Na ndipo yule dada alipoacha kunimwagilizia maji na kumgeukia Kalomo. Na huku kwa upande wangu nikiwa najishika na kujitazama mikono yangu bila kuamini kabisa kwamba eti nilikuwa nimetoa uchafu wote kiasi kile. Kalomo naye pia akaanza kunawa. Haikuwa tofauti sana na mimi, japo yeye hakuchukua muda mrefu kama ambavyo mimi nilikuwa nimechukua. Alikuwa ameshatakata mikono yake muda mfupi tu. Kisha yule dada alitua chini kile kibuyu na kumwaga ile maji yaliyokuwa kwenye ile bakuli. Sasa mnaweza kuanza kula, alizungumza vile huku akiwa anasimama pembeni na kutabasamu. Tunalia humu humu au? Nilimuuliza huku nikiwa namtazama usoni. Ndio, alijibu vile huku akiwa anatutaka tuanze kula na tuache maswali. Tukaanza kutegea na kuanza kula kama watoto wadogo. Hadi yule dada sasa akajikuta akiwa anacheka peke yake na kututazama. Hebu kuleni kabla hicho chakula hakijapoa bwana, maana kikipoa tu hamtaruhusiwa kula mpaka kipikwe kingine. Sawa dada, nilimjibu vile huku nikiwa naanza kuingiza mkono wangu kwenye chungu kilichokuwa karibu yangu taratibu. Nilipoingiza mkono tu nikakutana na vitu kama mlenda vikiwa vinatereza katika mikono yangu. Nikanyanyua sura yangu na kumtazama Kalomo ambaye yeye alikuwa ameingiza mkono kwenye chungu kingine kilichokuwa karibu yake, na sikujua kabisa alikuwa amekutana na kitu gani humo. Nikatoa mkono wangu na kisha kutazama. Niligundua kwamba ulikuwa ni mlenda wa kienyeji ambao ulikuwa umechanganywa na vitu ambavyo sikuvijua kabisa vilikuwa ni vitu gani, kwa sababu nilikuwa nimeisha kuvigusa tu. Kalomo yeye pia alipotoa mkono wake alitoka na tonge la ugali wa mtama, lakini alikuwa na ugali wa kuungua kwa sababu chakula kilikuwa ni cha moto kweli kweli. Ndipo sasa nikagundua kwamba kile chungu kingine kilikuwa na ugali na kile ambacho mimi nilikuwa nimeingiza mkono wangu kilikuwa na mboga. Kalomo aliingiza mkono wake kwenye chungu cha mboga na kutoka na mlenda kidogo, lakini akajikuta akiwa anatoka na mnofu wa nyama. Alipotoka na wakanitazama na kunishangaa mimi, utadhani ndiye niliyokuwa nimepika. Alikuwa anashangaa kwa sababu ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuona nyama imechanganywa na mlenda. Kula wewe, unashangaa kitu gani sasa? Nilimuuliza Kalomo kwa sauti ya chini. Nyama ya mlenda? Akaniuliza vile naye kwa sauti ya chini huku akiwa anatazama usoni. Masana, kitu gani ambacho kinakushangaza hapa? Nilimuuliza vile huko na mimi pia nikiwa naingiza mkono kwenye kile chungu cha ugali. Jamani, kumbukeni kwamba mnatakiwa mle kikiwa cha moto. Yule dada alitukumbusha na kutusisitiza kwamba tunatakiwa kula kingali cha moto kile chakula. Mara baada ya kumsikia yule dada akiwa anasisitiza ile swala, ndipo sasa tulipojikuta tunaufakamia ule ugali kwa fujo kana kwamba tulikuwa tunaufurahia, na kumbe tulikuwa tunaogopa tu masharti yake. Tulikula mpaka kila mmoja kaisi ameshiba na kutaka kunawa, lakini ule dada alitukataza na kututaka tuendelee kula mpaka chakula chote kiishe kabisa. Hamtakiwi kubakiza hicho chakula, mnatakiwa mkimalize chote mpaka kiishe, kwa sababu hicho chakula ndio dawa ya kuanzia kutibu matatizo yenu, alizungumza vile yule dada huku akiwa anatutazama. Lakini huyo ndio mwenye matatizo, mimi nimemleta tu hapa.
Kalume akajikuta akiwa anazungumza vile huku akiwa ananinyoshia kidole mimi. Na tena wewe ndio mwenye matatizo makubwa hata kuliko huyu. Mshukuru sana mwenzako huyu kuja kukuchukua kusudi uje naye. Yule dada alizungumza vile na kutufanya tutazamane usoni. Mimi na matatizo kuliko huyu? Kalume aliuliza vile kwa kusita sita kidogo. Hebu kuleni haraka kisha hicho chakula hapa. Tuliendelea tu kula huku tukiwa tunajilazimisha hali ya kuwa tulikuwa tumekwisha shiba na matumbo yalikuwa yameshajaa tayari. Kalume alianza sasa kuzikomba zile nyama zilizokuwa ndani ya kile chungu cha mboga mara baada ya kuona ugali unataka kumshinda. Nilikuwa nashindwa hata kuzifakamia sana zile nyama kwa sababu nilikuwa sijui zilikuwa ni nyama za nini. Nilikuwa nakula taratibu tena kwa tahadhari kubwa sana kwa sababu kisanga kama kile kilichowahi kunikuta miaka 10 iliyopita. Nilijikuta mwenyewe nikiwa nadhania kwamba nakula kuku, kumbe nilikuwa nakula viungo vya binadamu. Ndio maana nilikuwa nakula zile nyama kwa tahadhari kubwa sana. Lakini mwenzangu hakujali kabisa swala hilo. Yeye ndo kwanza alikuwa anazikomesha tu. Hatimaye sasa tulifanikiwa kumaliza ule ugali na zile mboga zake zote. Na yule dada alianza kutunawisha kwa kutumia maji yaliyomo kwenye kile kile kibuyu cha mara ya kwanza. Lile jambo pia likaanza kunishangaza kwa sababu kile kibuyu kilikuwa ni kidogo sana ukilinganisha na maji ambayo alikuwa ametumwagilizia yule dada na ukubwa wa kile kibuyu. Basi maji yangekuwa yamekwisha kabisa muda mrefu, lakini ndo kwanza maji yalikuwa yanazidi kumwagika kwa kasi kudhihirisha kwamba bado yalikuwa ya kutosha. Sasa kila mmoja kamate hicho kitambaa alichokikalia na akakae pale kwenye ile jiwe. Alizungumza vile huku akiwa anatuonyesha jiwe ambalo tulitakiwa kwenda kulikalia. Tulifanya kama ambavyo alikuwa ametuelekeza na kisha tulianza safari ya kwenda kwenye ile jiwe tulioelekezwa ya kwamba tukakae. Na huko tulikuwa na zile kaniki mikononi mwetu. Tulimwacha yule dada akiwa anahangaika kutoa vile vyombo ambavyo tulikuwa tumelia. Na baada ya muda kidogo alikuja yule mdogo wake aliyekuja mara ya kwanza na kumsaidia kutoa vile vyombo. Hivyo unaweza kujua zile nyama zilikuwa ni nyama za nini? Nilimuuliza vile Kalume huko nikiwa nakaa juu ya lile jiwe. Hata najua basi. Kalume alijibu vile huko akiwa na sita kukaa juu ya lile jiwe na kuishia kunitazama tu. Nyasa, mbona ulikuwa unafakamia vile kama unajua ni nyama za nini? Ushaambiwa kwamba ule mpaka ziishe. Basi ulitaka mimi nifanye kitu gani pale? Alizungumza vile Kalume huku akiwa anakaa juu ya jiwe kwa pembeni yangu kidogo. Wakati tunaendelea kuzungumza, mara yule dada alikuja akiwa na kile kibuyu mkononi na kusimama nyuma yetu. Tuliacha ubishani wetu na kisha kumgeukia yule dada aliyekuwa amesimama huku akiwa ameshikilia kile kibuyu bila kuzungumza jambo lolote lile. Mnatakiwa mnywe maji kwa sasa, alizungumza vile huku akiwa ananikabidhi kile kibuyu mikononi mwangu. Nilikichukua kile kibuyu huku nikiwa bado tunamtazama usoni yule dada, kwa sababu sikuwa nahitaji kunywa kwa muda ule. Kunywa na ukitosheka unampatia na mwenzako na yanywe vile vile. Niliamua kuyanywa maji yale. Sikuwa na budi zaidi ya kukubali tu kuyanywa maji yale. Nilikunywa hadi nilipohisi sasa tumbo langu limetosheka. Ndipo sasa nilipotoa kibuyu changu mdomoni na kumkabidhi Karume ambaye muda wote yeye alikuwa ananishangaa tu vile ambavyo nilikuwa nakunywa maji yale. Karume alipokea kile kibuyu na kisha kuanza kunywa na yeye, na huku alikuwa amekunja uso wake kwa maana huaga apende kabisa kunywa maji mara kwa mara. Tukawa tumemaliza ile zoezi la kunywa maji na kibuyu tukawa tumeshakirudisha kwa yule dada, naye akawa ameshaondoka zake tayari. Tukajikuta tukawa tumetulia watu wawili, na huku tulikuwa tunasikilizia tu hali ya matumbo yetu, kwa sababu kila mmoja alianza kuhisi tumbo linamvuruga na kuwa kama mtu aliyetaka kuharisha vile. Nilijinamia kwenye ile jiwe huku nikijaribu kusikilizia yale maumivu ya tumbo kwa muda, kumtazama mwenzangu, naye alikuwa katika hali kama ile ile ambayo mimi nilikuwa nayo. Na wametoa kiasi moyo wa watu. Kalume akaniuliza vile huku akiwa kama anataka kutapika vile. Hata sielewi. Nilimjibu vile huku na mimi nilikuwa najihisi kutapika vile vile. Tukajikuta wote tukiwa tunatapika huku bado tukiwa tuko kule kule juu ya lile jiwe. Nilipofumba macho yangu ili kusudi nipate kuyatazama yale matapishi yangu, nikajikuta nilikuwa nashangaa mara baada ya kuona matapishi yangu yakiwa meusi, yana utando wa njano na bluu kwa mbali. Niliweza kuona pia mabonge mabonge meusi nisiyokuwa nayajua, na yote yalikuwa yananitoka tumboni mwangu. Nikiwa bado tunashangaa ile matapishi, mara nikajikuta nilikuwa natapika tena, na hali ilikuwa ni ile ile kama nilivyotapika mara ya kwanza. Niliogopa sana na kujikuta niko na mtazamo mwenzangu aliyekuwa na yeye bado anatapika kama vile kala kinyesi vile.
Hali ya matapishi ya mwenzangu yalikuwa kama yangu, lakini yeye alikuwa anatapika mengi zaidi hadi nikajikuta nashangaa sasa. Nilibaki nikiwa namshangaa tu mwenzangu, kuna mimi tumbo lilikuwa linaendelea kuunguruma na kuvuruga hatari. Wakati Kalomo akiwa anapumzika, nami nikajikuta nilikuwa natapika tena. Nilitapika kwa kasi na matapishi safari hii yalikuwa ni mengi. Hadi sasa nikahisi tumboni hakuna kitu ambacho kilikuwa kimebakia, licha kwamba nilikuwa nimetoka kula ugali muda si mrefu uliopita. Tuliendelea tu kutapika mpaka kila mmoja akajikuta akiwa analegea juu ya lile jiwe na kujilaza chali. Tulitapika uchafu mwingi sana muda ule. Ulikuwa umekaa tumboni mwetu kwa muda mrefu. Na ndipo sasa alipokuja yule dada na kibuyu chake kama cha mara ya kwanza, akatutaka tusimame. Nyanyukeni na kisha mnywe haya maji mengine. Alizungumza vile huku akiwa ananinyosha ule mkono uliokuwa umeshika kile kibuyu. Nilijitahidi sana kunyanyuka na kusimama, japokuwa nilikuwa nimeishiwa nguvu kabisa na miguu yangu ilikuwa inatetemeka vibaya mno kuashiria kwamba nguvu nilikuwa nimeishiwa. Nilipokea kile kibuyu na kisha kutaka kuweka kinywani, lakini nilisita kidogo na kumtazama yule dada. Kunywa tu wala usijali. Na mimi nikaanza kunywa huku nikiwa nasikilizia tu ladha yake ya maji. Yalikuwa sio maji ya kawaida, kwa sababu nilikuwa nahisi harufu ya dawa za kienyeji pindi ambapo nilikuwa nakunywa yale maji. Nilijaribu kujing'ang'aniza kusudi asinishinde hadi nilipotosheka na kutoa kile kibuyu kinywani mwangu. Mpatie na mwenzako, akaniamrisha vile huku akiwa anamtazama Kalomo. Nilimgeukia Kalomo na kisha nikampatia kile kibuyu, licha kwamba alikuwa amechoka sana, lakini naye pia ikambidi ajikaze na kupokea kile kibuyu na kisha akaanza kunywa yale maji yaliyokuwa ndani yake. Kalomo alianza kuyanywa yale maji huku akiwa amekunja uso wake kama mwanzo, yani akawa haeleweki kabisa kati ya kunywa kitu kizuri ama kunywa kitu kibaya. Yeye vyote alikuwa kinywa huku akiwa amekunja uso tu. Na haya sasa nifuateni, alizungumza vile mara baada ya kuchukua kile kibuyu ambacho nilikuwa nimempatia Kalomo mara baada ya kumaliza kunywa mimi yale maji. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 6 ndani ya simulizi yetu nzuri hii inaitwa Laana ya Ukoo season ya pili. Kumbuka kwamba season ya kwanza yote ipo tayari hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Unaweza kuitafuta na ukasikiliza, ndipo sasa uje uungane na sisi katika season hii ya pili.